National. Unajua wengi hapa wanaongea wanasema hivi, His Excellency Ruto alipata mambo ikiwa ngumu. Jameni, ukiona msichana na unataka kumuoa, si unamwangalia vizuri, unajua huyu msichana anataka hii, anataka hii na anataka ile. Si ni ukweli? Na akifika kwa nyumba unatia bidii upate mtoto, si ni ukweli? Lakini wewe tumekupea bibi, unang'ang'ana mwaka wa kwanza, wa pili, na bado unasema kuna shida. Jameni, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Ndio tunasema huyo mzee asipoangalia Kalonzo atachukua hiyo kitu 2027. Na Kalonzo ndio ndume, mwaka ikiisha mtoto tutamuona. Ila tuongameleta pa. Surely ukiangalia kila mahali maisha inaendelea kuwa ngumu. Mkate unasikia bei inaenda juu, shule iko juu, nasikia magari iko juu, kwa hivyo hata fare pesa itakuwa nini? Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali wakati watu wetu wanalia. Na sisi tunaomba huyo jamaa hata kama anang'ang'ana, aking'ang'ana pia angalie wale hustler alikuwa anasema ataangalia. In the Bible, Father, kulikuwa na kijana wa Solomon, na nikishindwa majina unisamee, Biblia ndizo mamu ndote yenyu. I think alikuwa anaitwa Rehoboth, si ni ukweli? Wakati Rehoboth akakuwa the king of Israel, watu wa Israel walienda kwa king wakamwambia hivi, baba yako Solomon alikuwa amefanya maisha ikakuwa ngumu, na sasa sisi tunakuomba tafadhali utufanyie maisha ikuwe rahisi. Rehoboth akasema wacha nikaende kuongea na ile council yangu ama ile cabinet yangu niambie. Wakaenda akamwambia, enda ambia watu kama baba yako Solomon alikuwa anawapiga, mimi nitakuwa nawapea scorpions waume. Si alisema hivyo? Na mimi naona Ruto anafanya hivyo. Alikuwa anasema Uhuru maisha ni ngumu, lakini sasa imekuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo angalia hiyo bwana. Na sisi msimamo wetu iko wapi? Nashukuru Ndindi Nyoro kwa this movement ameanza ya youth. Na mimi nikijiangalia naona hata pia mimi ni youth. Acha ambene. Naomba tukiendelea hata hiyo youth ifike kule kwetu. Na tulikuwa juzi na wewe kwa CNN. Kwa hivyo mkiniruhusu nitajoin hii kwa the women side. Tusimame na vijana kwa uongozi unaokuja. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa hayo nasema ni asanti na Mungu awabariki.